CCM oye! Jamani, wanachama Chama cha Mapinduzi, tuna deni kubwa sana kwa chama chetu, tuna deni kubwa sana kwa wananchi, tuna deni kubwa sana kwa viongozi wetu wa ngazi ya juu. Hapa leo tuna mwenyekiti wa CCM wa wilaya ambaye ni mwakilishi wa mwenyekiti wa CCM taifa, mwakilishi wa CCM wa mwenyekiti wa CCM mkoa. Inamaanisha kwamba kwa vyeo vyetu vilivyo leo hapa sisi tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewakilishwa, na ndio maana unaona picha nyuma yake yuko mwenyekiti wa CCM ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini picha hii iko nyuma ya kiti cha mwenyekiti? Tuna deni kubwa sana. Na nyinyi wenye viti wa serikali za vijiji, wenye viti wa vitongoji, mimi kama mbunge wenu wa jimbo la Sengerema nahuzunika sana kutoka moyoni. Kwa nafasi yangu mimi kama Tabasam, Chama cha Mapinduzi sisi tumepewa nafasi, lakini mimi kama Tabasam, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nataka kusema yaliyokuwa ya moyoni kwangu. Mimi nina dini, mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, wewe ni muumini, ni Mkatoliki, na mwingine na mwingine. Lakini leo tuko hapa mimi na wewe mwenyekiti wangu na viongozi wengine tulioko katika meza hii hapa mbele, tunazungumza na watu ambao wakitoka hapa hawajui wanakwenda kula nini. Naumia sana kutoka roho. Alafu malalamiko yanakuja hapa kwangu kwamba kuna watu hawajalipwa haki zao, tunakwenda mwaka wa 5. Leo mkurugenzi wa halmashauri anasema ameitwa Dodoma, aliyemkaimisha naye ameitwa kwenye kikao, ameitwa kwenye kikao cha kipindupindu, na aliyemkaimisha tena aliyeenda kwenye kikao cha kipindupindu na yeye tena anakwenda hivyo. Unaziona hizi mbinu zinavyokuwa. Kwa mimi mkomunisti najaa kabisa kifua, yaani zinatafutwa mbinu yani za kukwepa kujibu hoja kwamba tuna kikao cha bajeti na tunakwenda kwenye CMT. Mheshimiwa mbunge, unajua Mheshimiwa DC hapa ana kazi maalum. Jana sisi tuna kikao, tuna ziara mwenye mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa ulinzi na usalama, wanakwenda kutembelea maeneo tuliyoyapanga, na wakati tunakaa kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, maeneo ambayo niliyopendekeza mimi wapite ni maeneo yale ambayo yana matatizo. Yaani walikuwa wamekataa, na ziara hiyo mkuu wa mkoa baada ya kuona nature ya mbunge wake kwenye hili jimbo, sasa ili tusio tunapishana, anakuja waziri, mimi nakaa mbele ya gari nasema tunakwenda Ibondo, wao wamemwandalia ziara ya kumpeleka sehemu nzuri, sio mnanielewa vizuri? Sasa mimi nampeleka sehemu mbaya, tunaanza kugombania gari. OCD mimi namuelekeza huku, mkuu wa wilaya anaelekeza huku. Sasa huu ugomvi utoke kwenye hili jimbo, wafate mwakilishi wa wananchi anakuelekeza wanakotakiwa kwenda. Ndio maana ya utumishi ambao nimetumwa na Chama cha Mapinduzi. Mkuu wa mkoa amejua nature ya mbunge wa jimbo la Sengerema ikoje.
Kwa barua iliyokuja ya maelekezo katika ziara, asikilizwe mbunge napita maeneo gani. Nashukuru sana, mpigeni makofi mkuu wa mkoa. Tumepoteza, yani tulikuwa tumemisi sana wakuu wa mikoa wa design hii.